Naam, karibu studioni mulie naye ni mie Isabela Kituri. Vigogo katika muungano wa CORD kwa mara ya kwanza mwaka 2013 wameandaa mkutano wa siasa katika mtaa wa Kibera kueneza sera za chama chao. Vigogo wakiongozwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga wamesema kuwa umri wake haufai kuwababaisha Wakenya kumchagua kama rais katika uchaguzi wa tarehe 4 mwezi Machi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, mvutano ulidhihirika kati ya wagombezi wa ugavana kaunti ya Nairobi Bishop Margaret Wanjiru na Evans Kidero katika hafla hiyo.
Halaiki ya wafuasi wa muungano wa CORD walimiminika katika uwanja huu wa Olympics mtaani Kibra kuja kusikiliza hotuba ya kiongozi wao Raila Amolo Odinga. Mada kuu ikawa siasa za kuleta mabadiliko iwapo watashinda uchaguzi mkuu ujao, huku suala la usalama likizungumziwa.
Bila usalama hakuna maisha, hakuna maisha katika taifa lolote. Kila mara niliambia nyinyi ya kwamba jukumu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya wananchi.
Lakini suala la ujana wake mgombezi wao Raila Odinga halikuachwa nyuma, huku wapinzani wake wasisazwe kwa kumtaja Raila kuwa mzee asiyefaa kuongoza taifa hili.
Mandela was over 70 when he became president of South Africa. Today he has got no equal in terms of his performance. So usituletee.
Wacha niulize Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Baba yako Mheshimiwa Uhuru Jomo Kenyatta aliwahi kuwa rais akiwa 74 years. 70 ngapi? 4 years. Let me ask him. Why was it easier and no noise when it was his father at 75, and there is noise when it is Raila Odinga at 60 years or thereabout?
Ikawadia muda wa fahali wa zizi moja kugombania ugavana wa kaunti ya Nairobi, huku Bishop Margaret Wanjiru akitumia mafumbo kuwasuta wapinzani wake. Mgombezi mwenza wa ugavana na hasimu wake katika chama cha ODM Evans Kidero akajitokeza kujitetea.
Walisema ati mama hana digrii. Umesikia Raila ameniita nani? Dr. Margaret Wanjiru. Dokta unapata kwa ajili ya zile digrii unazo. Mimi nina digrii za kutosha kupeleka Nairobi mahali tunapotaka Nairobi iwe.
Tarehe 17 wakati tuko na mchujo, tafadhali muamuke asubuhi, asubuhi mapema. Kura ya gavana ni Daktari Evans Kidero.
Wagombezi mbalimbali wanatarajiwa kukutana kwenye debe ifikapo zoezi la uteuzi wa wanachama wa muungano wa CORD, huku wengi wao wakitakiwa wasijiondoe katika muungano huo iwapo hawatachaguliwa katika uteuzi huo. Maeneo bunge ya Kibra na Lang'ata yana wagombezi 14 kwa chama cha ODM, lakini hii leo wafuasi wake wamejitokeza kwa wingi wakiahidiwa kuwa uteuzi wa tarehe 17 utakuwa wa huru na haki. Mohamed Mahmud, KTN Jumapili, katika mtaa wa Kibra, Nairobi.
Na tume iliyoteuliwa na Rais Mwai Kibaki kuchunguza sakata ya polisi bandia Joshua Iganjo alikuwa naibu afisa mkuu wa polisi inatarajiwa kuanza hapo kesho na kutajwa pia hapo kesho. Tume hiyo inatarajiwa kubaini vipi jamaa huyo Joshua Iganjo aliweza kufanya kazi kama afisa wa polisi huko Bonde la Ufa. Hapo jana afisa mkuu wa polisi katika Bonde la Ufa John Bijiwe alijiondoa lawamani na kusema hakuwa na uhusiano na Joshua Iganjo wala tu alimfahamu kama polisi wa akiba, na naibu wake ni Elias Oduor. Na shughuli zilisitishwa mjini Kisoko katika eneo la kupima sukari linalomilikiwa na kampuni ya sukari ya Mumias. Hii ni kufuatia maandamano ya mamia wakulima wa miwa wanaodai kuwa kampuni hiyo imewakataza kununua sukari kutoka kampuni za kibinafsi.
Ndio taswira katika mji wa Kisoko. Hii ni baada ya wakulima wa miwa waliojawa na hamaki kufanya maandamano.
Tangu tu jana jioni kufika saa hii, tumeamka asubuhi kufika hapa, wameandika notice. Hiyo notice vile tulikuja na magari zingine zinafanya transport hapa, wakafunga, wakamaliza biashara ati wamefunga miwa.
Wakulima hao walighadhabishwa kwa kile wanachokitaja kama dhulma kutoka kampuni ya sukari ya Mumias, wakidai kuwa maafisa wakuu wa kampuni hiyo walisitisha ununuzi wa miwa kutoka kampuni za kibinafsi.
Ile kitu mimi nataka Mumias walitudanganya, tutaleta hapa miwa na ile miwa inaitwa namna gani? Private. Ha? Hiyo miwa tumeleta saa hii wameanza ujanja. Sasa sisi hatutaki wizi. Kama Mumias wameona wamechoka na Busia, wachomoke waende kwa.
Walimzuia kile aliyekuwa akiingia au kutoka majengo ya kampuni ya Mumias na kufunga barabara hiyo kwa kila njia. Haya yote ili kampuni hiyo ibadili kauli yao. Hata baada ya maafisa wa polisi kutuliza hali, hakuna suluhu iliyopatikana, huku wakulima hao wakisema wataendelea na maandamano.
Sasa siwezi kuwadanganya ati tena Mumias irudi hapa, tutachoma hizo matinga. Ama wafunge nasema
Kulingana na maafisa wa kampuni ya sukari ya Mumias, kauli hiyo iliafikiwa baada ya wakulima hao kuuza miwa zao kwa kampuni za kibinafsi huku wakiwa na mkataba na kampuni ya Mumias. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Kuna mbinu mbalimbali za mawasiliano almradi ujumbe umfikie anayelengwa. Mwanahabari wetu Ahmed Darwesh alizuru kaunti ya Mandera na kukutana na kina mama ambao huuza maziwa na huwa wana mbinu yao ya kipekee ya kuwasiliana kati ya mfugaji na muuza maziwa. Mbinu hii ni ya kufunga vifurushi cha bidhaa unazotaka ununuliwe kama vile sukari, chumvi na hata mchele kwenye kibuyu cha maziwa. Ni mawasiliano ambayo yataweza kuwashangaza wengi, kwani kama bado yanatumika licha kuwepo ya karne hii ya teknolojia na mawasiliano.
Kwenye kaunti ya Mandera, kina mama hujishughulisha pakubwa na uuzaji wa maziwa. Biashara hii imeshamiri kutokana na kuwepo kwa wateja wengi wanaotumia maziwa. Ni ya asubuhi na mapema kwenye soko la maziwa mjini Mandera, ambapo lori hili limewasili na majerikani ya maziwa kutoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Mandera. Na bila ya kuchelewa, wafanyabiashara wameanza kupakua majerikani ya bidhaa hii muhimu, huku kila mmoja akichukua majerikani yake ya maziwa na kuondoka nayo. Nikataka kujua ni mbinu gani wanaotumia katika kutambua majerikani yao.
Unanunua kamba hii, unafunga alama. Mimi nafunga alama, unaonesha yeye. Fungia mimi maziwa, wewe napata maziwa ingaa aina gani? Yeye anasema mimi naweza kupata ngamia, naweza kupata ng'ombe, naweza kupata mbuzi.
Mbali na kutumia alama ya kamba, pia kulikuwepo na vikorokoro mbalimbali ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye majerikani haya, na nikataka kujua maana ya alama hii.
Iko wanawake nataka na vyakula yeye nataka, unafungia marawe ndio yeye nataka, unafungia kidogo, mimi nafungia yeye, mimi nanunua, unaweka hapa. Unataka mchele, unatumia mimi kiasi kidogo.
Wenyewe wanakariri kuwa hii ndio njia pekee ya mawasiliano kati anayeleta maziwa na muuza maziwa. Na je, visa vya wizi hutokea kwenye aina hii ya biashara?
Kama na shibua jerikani kamba kile kitu kama nakoswa, mimi nafuata gari. Kama nabotia hii, kama bana funga hii.
Cha msingi ni kuwa licha ya kuwa tunaishi kwenye karne ya 21 ambapo mawasiliano ni nguzo muhimu kwa aina yoyote ya maingiliano na biashara, wenyeji wa Mandera wamethibitisha kuwa uaminifu ndio nguzo yao ya mawasiliano, hasa kwenye aina hii ya biashara ya kutumia ishara ya bidhaa mbalimbali. Ahmed Darwesh, KTN Leo Jumapili.
Na bila shaka mawasiliano hayo ya kuchachawaza. Bani kutoka Sudan Kusini waliokuwa katika matanga kwa madai ya kula nyama ambayo haijakaguliwa, na huko Isinya pombe haramu zilizowekwa kwa chupa za soda za naswa. Haya ni katika mseto wa kaunti.
Tunaanza mjini Nakuru ambako kulikuwa na mvutano kati ya maafisa wa huduma za afya na wakazi wanaotoka maeneo ya Sudan Kusini. Maafisa hao wamewakamata wawili kati yao kwa kuwa nyama ambayo haijakaguliwa.
Watu hao wanaotoka kusini mwa Sudan walikuwa katika matanga ya mmoja wao pale ambapo maafisa hao walipowasili na kuwakamata pamoja na kuchukua nyama hiyo. Watu hao walidai kuwa haikuwa haki maafisa hao kuchukua nyama hiyo, hasa ikizingatiwa jamaa hao walikuwa wakiomboleza.
At least be some agreement. We have to put things, law has to be put in order. If there's some stuff we fail to do, we should be notified, not to be humiliated from everybody now.
Nao maafisa wa huduma za afya kwa umma mjini Isinya wamekashifu ongezeko la pombe haramu unaoendelea kukithiri katika mji huo. Hii ni baada ya kunasa makreti 72 ya pombe haramu katika mji huo. Pombe hiyo ilikuwa imewekwa katika chupa za vinywaji tofauti huku zingine zikiwekwa katika chupa za soda. Anayemiliki mahala hapo ambaye ni mfanyabiashara anayejulikana hakuwepo wakati wa msako huo na anadaiwa kumiliki biashara nyingine sawia na hiyo huku akitumia leseni ghushi.
These bottles, if you look at them, they are actually products of other companies, where this particular brewer has decided to use the very, I mean, to substitute bottles from other companies and use them as his own.
Wengineko huenda magugu maji almaarufu hyacinth yakaweza kuondolewa baada ya mradi wa kuanza kufaulu kugeuza magugu hayo kuwa mbolea. Shirika moja la Marekani kwa jina HiQuip walipeleka mbolea hiyo kwa wakulima wa Murang'a ili kujaribu uwezo wake wa kuimarisha kilimo. Aidha, magugu maji hayo yamegeuzwa kuwa mbolea ya maji. Wanadhamiria hatua hiyo itaweza kupunguza magugu maji kila yanapovunwa.
Fertilizer yenyewe iko na nutrients za juu ambazo ni NPK. Na hizo sana sana zinatakikana na mimea na ni ya kunyunyizia.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.
Na tukirejea katika taarifa za kisiasa, viongozi wa vyama vidogo vya muungano wa CORD wamejitokeza kupinga uteuzi wa pamoja wa vyama mbalimbali wa muungano huo. Wanachama hao wanasema kuwa hawakukubaliana kuhusu uteuzi wa pamoja, ila walifanywa kinyume na vyama vikubwa vinavyojaribu kusukuma ajenda zao.
Tangu kutiwa saini kwa muungano wa CORD, mvutano baina ya vyama mbalimbali umeanza kujitokeza, huku vyama vinane vya siasa vikipinga uamuzi uliotolewa hapo jana na bodi ya uchaguzi ya muungano huo.
They told us they had sat the whole night burning the midnight oil and agreed that what we'd agreed earlier has been watered down.
Vyama hivi vinahusisha chama cha Uzalendo cha Wavinya Ndeti, chama cha TIP cha Kalembe Ndile, chama cha People's Democratic Party, chama cha Mwananchi, Muungano Party, Kadu Asili na Kenya Social Congress.
This should not be a dictatorship partnership. People cannot come and dictate to us.
Hivi vyama vilikuwa vifanye nomination sijui tarehe 14. Kwa nini walichange waweke 17? Ni kwa sababu wanajua wanataka kufungia watu wafanye ile okora yao, wafungie watu.
Huku hayo yakijiri, mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa muungano huo Franklin Bett amewaonya wagombezi walio na nia ya kuleta vurugu wakati wa zoezi hilo.
Amri ni ya kwamba kura itakuwa siri, kura itakuwa joint nomination, na hatutakuwa na direct nominations hata kidogo.
Hatutaki mambo ya udanganyifu tena.
Vyama hivyo vidogo vinahofia huenda vikafutiliwa mbali wakati wa zoezi hilo, hasa katika maeneo ambayo wagombezi wa vyama vitatu vikuu wana umaarufu zaidi. Mohamed Mahmud, KTN Jumapili.
Na kwenye mkusanyiko wa taarifa za kisiasa, muungano wa amani uliobuniwa siku ya Ijumaa uliandaa mkutano wake hii leo eneo la Webuye. Ilhali katika kaunti ya Mombasa, viongozi waumini wa Kikristo kutoka makanisa mbalimbali walijumuika katika ibada ya Jumapili kuliombea taifa. Kwa taarifa zaidi tumpishe Ali Manzu.
Tuanze na muungano wa amani ambako naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi na waziri wa haki Eugene Wamalwa walifanya misururu ya mikutano na viongozi wa kaunti ya Bungoma hii leo, akiwa ameandamana na wabunge wengine kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Viongozi hao walisema siasa ya sehemu ya magharibi mwa Kenya imebadilika baada ya kubuni muungano wao siku ya Ijumaa.
Can you imagine the force that you have become? Nobody will take you for granted. If I went there to negotiate myself, I would go and I would be very weak. But the truth is, now nobody can ignore us. Chui huwa hahami, chui anawinda.
Na Kwenye muungano wa Jubilee, viongozi wake wakuu waliendeleza kampeni zao katika eneo la Kisii kwenye kanisa Katoliki la Tabaka.
Taifa letu la Kenya, kile kitu ambacho imekosa ni viongozi ambao wanaweza kushirikiana pamoja na kuweka tofauti zao chini, na ndio pamoja tuweze kuweka fikira zetu na tujue pamoja ni kwa njia gani tutaweza kusaidia wananchi na ndio taifa letu liweze kukua.
Naye mgombezi wa urais kupitia muungano wa Eagle Peter Kenneth akiwa ameandamana na Raphael Tuju alifanya mkutano katika uwanja wa michezo wa Kipchoge eneo la Kapsabet katika kaunti ya Nandi. Kwenye mkutano huo, Kenneth alihakikishia Wakenya kuwa iwapo atateuliwa rais, serikali yake itasawazisha ugavi wa rasilimali katika kila kaunti.
Tukasema tunataka katika muungano wa kaunti tuone ya kwamba kuna devolution of equality of resources, ili kila kaunti iwe na usawa, zote ziende sambamba, ili mwananchi ambaye yuko Nandi District ama Nandi County akienda Murang'a County anakuta mambo ni yale yale.
Mgombezi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua alizuru mitaa ya Kayole na kukutana na wenyeji katika makanisa mawili. Kwenye ziara hiyo, Karua alivitahadharisha vyombo vya habari dhidi ya kuwadadisi wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali na kuja na maamuzi wakati ambapo kampeni zingali zikiendelea.
Naona wanahabari wakiandika fulani fulani ndiye ako na nguvu. Hata mwingine akauliza Martha Karua ataenda wapi? Kabla ya kuwa mwanasiasa nilikuwa Martha Karua Mkenya. Baada ya siasa nitakuwa Martha Karua Mkenya. Wacha kuuliza ya Martha Karua, uliza yako mwenyewe, ndugu yangu, dada yangu. Uliza baada ya uchaguzi tarehe 4, tarehe 5, utaamkia Kenya ya aina gani?
Nako katika kaunti ya Mombasa kulikuwa na ibada maalum katika baadhi ya makanisa ambako walichukua fursa ya kuliombea taifa wakati linajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Viongozi wakuu wa makanisa hayo waliwataka waumini kuwachagua viongozi waadilifu watakaoendeleza taifa mbele.
Mimi natoa mwito kwa wananchi tuwe na utulivu wakati huu wa tunapokaribia uchaguzi, na pia vile vile kuwaambia wananchi wote tuchague viongozi ambao tunajua hawa wataleta maendeleo.
Huku kampeni zikiendelea, viongozi hao aidha wamewataka Wakenya kujitenga na ghasia za aina yoyote ile. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.
Naam, tumewadia ule wakati wa sehemu yetu makala maalum Maisha Peupe. Aliwacha shule akiwa darasa la 8 baada ya kukosa karo, lakini hakufa moyo. Miaka 8 baadaye alirudi shule ya upili kuendelea na masomo yake baada ya kukusanya pesa akifanya kazi kama yaya katika nyumba za watu humu jijini Nairobi. Alitafuta hela zaidi katika mikahawa ya mvinyo huko Kisumu, na alipofanikiwa kuchanga hadi shilingi 25,000, Florence Gordon mwenye umri wa miaka 27 alirejea shuleni. Sasa yuko kidato cha 4 na anatueleza masaibu yaliyompata na kumpa motisha kutafuta shahada ya elimu.
Kwa majina najulikana kama Florence Gordon na I'm 27 years by now, na bado niko kwa shule nasoma. Yes. Ni shule huko pande ya Kisumu na hapa wanga nakuja each and every December. Once nikifunga hivi na tafuta pesa kidogo ya yenye naweza safiri naye. Nikifika huku kazi yangu ni kutafuta kazi ya nyumba tena. Naenda tu kwa marafiki zangu na wauliza mahali wanaweza nitafutia kazi. Kama mtu ako na hata nguo zake za kumfulia nitamfulia na ananipatia kidogo naweka. Saa zingine nastukia tu nimechanga, hata naweza changa hata 4000. Nikichonga changa hivyo through kufulia tu watu, naenda na nalipa ya kuanza naye. Kuna wengine watakutreat vizuri na kuna wengine maajabu ya Musa. Kuna mahali hata nimefanya kazi, mtu ni 2 bedroom na mtu kumbe hata hujui anafanya kazi gani, atakwambia we unalala kwa mlango. Mlango mtu unatandika kwa mlango kabisa. Sasa mi nashindwa, hiyo haikuwa nzuri kwangu. Kazi ya pub nimefanya 2010 from January to mwezi wa tatu ambapo nilikuwa narudi shule. Na hapo ndio niliweka hiyo pesa, ilifika 25,000 nikifanya kwa pub. Na kenye ilinifanya niweke hiyo pesa ni sikujua kama nitarudi shule. Na kusema ukweli nilikuwa natamani siku moja nirudi shule. Hata nilikuwa nasema hata nikifika 50 years bado nitarudi tu shule. Sasa ni kitu yenye nilikuwa nikiomba Mungu siku ingine anijalie niende shule. Sasa siku ingine nikiwa kwa hiyo pub yenye nilikuwa nikifanyia, na nilistuka mamangu alinipigia simu akaniambia ati we venye ulikuwa unaniambia ati unatamaningi shule unaweza kurudi kweli? Nikamwambia kama iko nakuja hata leo. Principal wetu akakuja, alikuwa mzuri, akaniambia ati, akaambia mamangu kama mtu ameishi huko Nairobi 8 good years akifanya kazi ya nyumba, meaning huyu anaweza soma, mlete. Nikakuja, wakanipatia mtihani kama niko na 2 weeks kwa shule. Nilikuja nikapata 336 out of 1100. Principal akaanza kucheka, akasema, akaambia mamangu, I told you, nilikwambia huyu mtoto anaweza kusoma. Huwezi jua ni kwa nini, ni nini ilimfanya akuje arudi shule, tutaona venye atafanya. Always, always, yeah, we need to be together as one. Always, you don't need to fight. You don't need to fight, yeah. Always, you don't need to, you don't need to kill. Nilikuwa nikifanya hii mambo yangu ya muziki, nafanya kazi ya nyumba na naomba ruhusa kidogo, nakimbilia studio na record, nakimbilia kidogo na record, hivyo ndio mpaka nikamaliza. Okay, nikimaliza shule nataka kuwa actress juu napenda comedy sana. Mi ni mtu mwenye hata kila mahali naweza sema kitu mtu utacheka tu, yani hiyo kufanya mtu acheke ndio napenda. Hata ndio maana nilienda shule. Sahii hata niko na jina yangu. The Village Girl. You don't need to rape, you don't need to rape, yeah, always you don't need to fight, you don't need to fight, yeah,
Yeah. This message goes to all youths wherever they are. In South Africa, Zimbabwe, Chad, Somalia, Kenya. Nomi, let's go.
Always, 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 yeah, always, always, yeah, we need to be together as one. Always, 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 yeah, always, always, yeah, we need to be together as one. Always, you don't need to fight, you don't need.
Naam, naona tayari mumeanza kutuma ujumbe kuhusu taarifa ya Florence Gordon kuhusu maisha yake na kumpongeza, na wengine wakitaka kumsaidia tuwasiliana naye katika muda usio mfupi. Basi tupumue kidogo, kisha tutarejea na sehemu yetu ile ya spoti. Usiende mbali mpenzi mtazamaji.
Niliona maisha ya kukua maid, watu wanakuchukia kama takataka. Maisha ya huko manzee, unaambiwa kama mtu amekupata hujamaliza kitu atakwambia kwa nini hujamaliza hii? Yani utagombanishwa, utafanyishwa kazi. Nikasema hii hapana, hii heri basi, wacha niende nimalize shule kwanza.
Naam, karibu kwenye spoti. Timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars imebanduliwa nje ya dimba la CHAN baada ya sare tasa na timu ya taifa ya Burundi maarufu kama Swallows. Burundi wamefuzu kwa awamu ya pili ya michuano hiyo dhidi ya Sudan kutokana na ushindi wa bao 1-0 waliopata majuma mawili yaliyopita huko Burundi kwenye mkondo wa kwanza. Vijana wa nyumbani watajilaumu wenyewe kwa kupoteza nafasi chungu nzima za wazi. Burundi walimaliza mechi hiyo wakiwa wachezaji 10 baada ya mchezaji wao mmoja kuonyeshwa kadi nyekundu. Hassan Juma na maelezo zaidi.
Mchuano ulianza kwa kasi huku vijana wa nyumbani wakihimili asilimia kubwa ya umilisi wa mchuano huo. Kenya ilipata kona ya kwanza dakika za ufunguzi.
Burundi walisalia nyuma na kuwaacha vijana wa nyumbani kutafuta mpira kwa udi na uvumba, japo hali yao butu ilionekana kuwakera hata mashabiki. Edwin Lavatsa nusura apate bao, lakini mkwaju wake hafifu kagonga mtambo wa panya. Ndio Burundi wakapata nafasi yao, lakini kipa Duncan Ochieng akatoa mpira kwa ustadi mno. Ni mchuano ambao safu ya kati na nyuma ilihimili barabara, lakini washambulizi kina Mike Baraza na Wesley Kemboi kamwe hakufika uwanjani, na hata kadi hii nyekundu aliyopata Burundi haikuwa faidi Harambee Stars kwa vyovyote vile. Kutokana na suluhu bin suluhu hii, Kenya ibanduliwa nje ya kipute hiki, huku Burundi ikijikatia tiketi ya mkondo mwingine na Sudan.
Knockout ni kitu mbaya kwa sababu si tulikuwa tunataka tufunge bao, au wanasema wakienda draw wanakuwa na advantage. Kwa hivyo wame sit back, wana defend watu kama wa sita wa saba.
Mchuano leo ulikuwa mgumu sana, maana unajua Harambee Stars walikuwa wame lose 1-0 Burundi, ilikuwa inabidi wafunge goli. Sasa tulikuwa tunajua kama mashambulizi yatakuwa makali, na sisi tukasuka timu yetu kwa defense na midfield.
Na kwa mara nyingine tena timu ya taifa Harambee Stars imesuasua na kutoka suluhu bin suluhu na The Swallows ya Burundi. Na sasa mikakati lazima ipangwe kutoka sasa kuhakikisha kwamba timu hii imefanya vyema siku za usoni. Hassan Juma, KTN katika uga huu wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Na michuano ya tenis ya JD Hardcourt iliyokuwa inadhaminiwa na kampuni ya Coca-Cola ilikamilika hii leo, huku mechi za mwisho zikiwa za kukata na shoka. Kwenye mchuano wa kinadada wasiozidi umri wa miaka 10, Natasha Kanuru naye Raja Shah walibanduliwa kwenye mnusu finali, naye Prisha Shah akaweza kuibuka mshindi kwenye finali hiyo alipomshinda Jivna Hia 6-2 6-3. Kwenye mchuano wa vulana wasiozidi miaka 10, makali yake Prey Kantaria ilizimwa naye Kel Shah aliposhindwa 6-3 7-5 na kushinda kitengo hicho. Beatrice Shako ambaye amezidi kuwapa wenzake tumbo joto kwenye mchuano ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 12 aliweza kumaliza wa pili kwenye kitengo hicho. Beatrice Shako alistahimili upinzani kutoka kwao Prisha Shah naye Bianca Oyo. Kwenye mchuano ya wavulana, Albert Njogu aliweza kushinda kitengo hicho alipoduaza Ryan Randiek 2-6 7-5 6-4. Kevin Cheruiyot alishinda kitengo cha wavulana wasiozidi umri wa miaka 16 kwa kumlemea Isaiah Itale 6-1 6-3.